Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili au usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kuseti sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuanza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Comment ni nyingi na ninazipitia ninapoweza kupata wakati. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, moja kati ya chama kubwa nchini. Nazungumzia timu wanapenda kujiita mabingwa wa nchi wenyewe kabisa. Mara nne umeweza kushuhudia ubora wao kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiweza kubeba kombe hilo, na kwenye kombe la FA umeweza kushuhudia wakiweza kutoa kombe hilo mara mbili mfululizo, huku kwenye klabu bingwa barani Afrika wakiweza kuishia hatua ya robo fainali. Moja kati ya mafanikio ambayo wameweza kuyapata Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kabisa kama wanavyong'ara na jezi zao za nyekundu na nyeupe. Bana, unafahamu maboresho kikosi sasa hivi yanaendelea, usajili ndio umeshika hatamu na umeweza kushuhudia majina makubwa yakiweza kutimka pale Wekundu wa Msimbazi, pamoja na majina mapya kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ishu kubwa mjini ni kuhusiana na Ezekiel Kimwaga. Huyu unafahamu ni afisa habari, kaimu afisa habari wa Simba. Unafahamu baada ya mbilinge mbilinge za Haji Manara na mkurugenzi ya bodi ya uwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kuweza kuvutana, huku Haji Manara akiweza kudaiwa kwamba anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kukutana viongozi wa Young African, ikawa ni sababu na Barbara akaweza kuhusishwa kama ndio chanzo kikuu cha Manara kuweza kuondoshwa pale Wekundu wa Msimbazi, akimdai kwamba Haji Manara amekuwa anajifanya yeye ndio mkubwa kuliko Simba na nini, hatimaye akaweza kuondoshwa na Ezekiel Kimwaga akaweza kuchaguliwa kama kaimu afisa habari mpya kabisa wa klabu ya Simba. Sasa makubwa ambayo ameweza kujitokeza unaambiwa ni baada ya kaimu afisa habari kuweza kubwaga manyanga na kuweza kutangaza kujiuzuru katika nafasi yake hiyo ya uongozi kwa kuweza kuisemea klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Takriban kama hata mwezi haujakamilika baada ya lile tukio kuweza kutokea, baada ya kutangaza kwake na ameweza kuondoka. Sasa unaambiwa kwamba zipo taarifa, kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kimwaga amejiuzuru katika nafasi yake hiyo, na taarifa zinasema kwamba amejiuzuru nafasi hiyo, lakini tetesi zinasema kwamba ameshindwa kuelewana na waajiri wake waliompa kazi hiyo. Waajiri wake ni wakina nani? Ni Barbara pamoja na Mo Dewji, ambapo unafahamu kwamba tetesi zilivuma kwamba wanadai kwamba wao wanataka waifanye Simba hiyo ya kwao na nini na nini kutoka kwa Haji Manara. Sasa Haji Manara ameweza kumpa pole, yani kuweza kumtumia ujumbe bwana Ezekiel Kimwaga baada ya kuweza kutangaza kujiuzuru katika nafasi yake hiyo. Yeye hajafukuzwa, yeye kaamua kujiweka pembeni mwenyewe. Sasa Haji Manara kampa salamu hizi ndugu yake, kamwambia kwamba bana, yale ambayo nilikuwa nayazungumza na ninaonekana kama mimi ninaipondea klabu ya Simba, mimi ninaichafua klabu ya Simba, hatimaye umeweza kuyaona mwenyewe pale kuna hiyo timu nini ambacho wanachokifanya kwa ajili ya Wekundu wa Msimbazi. Nimeamua mwenyewe kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini wakanizushia kwamba mimi nimejifanya mkubwa. Hatimaye ndugu yangu Ezekiel Kimwaga umeweza kuona mambo yalivyo Wekundu wa Msimbazi, Wekundu wa Msimbazi kumlazi. Akaendelea kusema kwamba Haji Manara akasema kwamba nakupa pole ndugu yangu, hii ndio changamoto ya kazi yetu. Kwa hiyo ni kama anampa pole ndugu yake baada na yeye pia kuweza kutafutiwa figisu za kuweza kuondoshwa pale Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, unadhani ni sahihi?